Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo safi wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa upande mwingine, mchezo huo mpaka muamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 3-1, ambapo klabu ya soka ya Simba tukienda kuiangalia kwa undani zaidi siku ya leo katika kipindi cha pili, basi waliweza kucheza soka safi sana, kwa sababu Simba wameweza kupata mabao mengi. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wameweza kujituma siku ya leo wakiwa uwanjani. Kabla tujaendelea mbali, kama umekubaliana na ushindi wa klabu ya soka ya Simba, nenda eneo la comment, ka comment siku ya leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha, bila kusahau kwa upande mwingine dondosha maoni yako hapo chini, bila kusahau kwa upande mwingine like video hii kama umekubaliana na matokeo ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Klabu ya soka ya Simba walikuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 12 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho mara baada ya Shomari Salum Kapombe kupiga cross safi na mchezaji Pape Ousmane Sakho akapiga acrobat, yani tikitaka, na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza. Lakini katika kipindi cha pili kupitia kwa Aziz Ki, mchezaji wa ASEC Mimosas, akaweza kuiandikia klabu ya ASEC Mimosas bao la kufutia machozi dakika ya 60 mara baada ya Joshua Nyango kufanya uzembe, alipiga mpira ukamgonga mchezaji wa ASEC Mimosas mgongoni, na mara baada ya hapo Aziz Ki akaunasa na kupiga shuti kali na kuiandikia ASEC Mimosas bao la kufutia machozi dakika ya 60. Lakini kwa upande mwingine katika dakika ya 78 klabu ya soka ya Simba waliweza kupata mkwaju wa penati mara baada ya Yusuf Mwilu kudakwa ndani ya box na golikipa wa ASEC Mimosas, na yeye kutokana na utulivu wa Shomari Salum Kapombe akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Lakini haikuchukua dakika nyingi, dakika 81 kupitia kwa Peter Banda aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu akipokea assist safi iliyofanywa na team captain, fantastic captain John Raphael Bocco na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuondoka na alama tatu, na kwa upande mwingine Simba kwa sasa ndiyo vinara katika kundi lao la kombe hili la shirikisho. Afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally ameweza kutoa maneno ya shombo kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia mashabiki wengi wa Yanga na viongozi wengi wa Yanga walikuwa wakiombea klabu ya soka ya Simba ipoteze mchezo huu wa ligi ya kombe lile la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, hebu msikilize alichokisema Bwana Ahmed Ally, huyu ni meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Msikilize Ahmed Ally.
Wahi kuona wanabadilika. Sisi hii ni group stage yetu ya tatu tunacheza mtawalia mfululizo, lakini wao wamekwenda raundi moja tu, mechi ya kwanza tu ya awali awali chali wamefungwa nyumbani na ugenini. Taifa linaingia kwenye aibu nzito kwa sababu ya watu wachache tu, lakini Simba Sports Club tuko hapa kwa ajili ya kufuta hiyo kufuta hayo makosa ambayo watu wengine wanafanya. Kwa hiyo natamani wajifunze, lakini naamini hawawezi kujifunza kwa sababu wamekwama, na ukiwatazama kila siku wanarejea nyuma, badala ya kuwekeza kwenye pitch wanawekeza kwenye makelele.
Kwa makini kabisa umeweza kumsikiliza. Huyo ni meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally akijaribu kutoa maneno ya shombo kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club mara baada ya Simba kushinda bao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa upande mwingine Bwana Ahmed Ally ukimsikiliza kwa umakini ameweza kusema kwamba Yanga wao kwa upande wao si wawakilishi wazuri kimataifa, kwa sababu ukiangalia Yanga waliweza kucheza ile group, hatua ya kuingia group stage Na waliweza kutolewa na kikosi cha River United kutokea katika nchi ya Nigeria. Kwa hiyo kwa upande mwingine bwana Ahmed Ally ameweza kusema kwamba Simba ndio timu pekee ambayo inafanya vizuri kimataifa na si Yanga Sports Club. Bwana, huo ndio ujumbe mzito kutoka kwa Ahmed Ally akijaribu kuongelea ushindi wa Simba siku ya leo dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas. Hebu dondosha maoni yako kwa kile alichosema bwana Ahmed Ally, unakiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.